Makihangaiko. Hodi humu ndani.
Oh, karibu shoga yangu. Hey, leo kulikoni asubuhi asubuhi imekuwaje?
Yaani kama nilivyokuambia ni mguu wako.
Naambie shoga yangu, mimi najua nikikuonaga wewe tunajua kwangu mambo meupe.
We, uko poa lakini.
Lete habari. Ah, mimi niko poa kama unavyoniona.
Kama nilivyokuambia mguu wako, nina shida shoga yangu.
Kulikoni shoga yangu, mbona nitisha tena?
Nina shida msana wa kazi, yani kazi imenizidia nachoka.
Wow, na shida mdada wa kazi.
Nimechoka. Kazi nyingi shoga yangu.
Mbona umepata shoga yangu, mimi ndo mwenyewe.
Na ndio maana nikaja kwako mama Kihangaiko.
Alafu sasa mimi nina jeshi langu la mtu huyu.
Mmoja.
Huyo hana kilungu, hana buti, hana gwanda. Lakini nikimwambia, nikimweleza tu amefanya kazi. Hana neno. Sasa shoga yangu, sikiza nikwambie. Mimi nitakutafutia mfanyakazi.
Kweli?
Wa aina gani unataka kwanza?
Ah, aina yoyote ile, haijalishi mdogo mkubwa, ila tu afanye kazi vizuri nini na mimi nipate kupumzika.
Basi ndugu yangu. Basi usimalize maneno. Utapata mfanyakazi dakika 0. Unataka ngapi? Wawili, watatu, sita, saba, 10. Uwezo wako tu.
Ah, mimi nataka mmoja tu.
Yaani mimi si mmoja tu. Nikimpigia tu kaka yangu amefika. Ameleta mfanyakazi hapa, yani amesimama kama moja.
We.
Ndugu yangu hapo usipate tabu, umekuja sehemu salama, alafu isitoshe imeenda.
We. Basi
Oi! Nakwambiaje siku zote mji huu mwepesi uzito tunautia sisi.
mimi nitafurahi sana ukinifanyia kazi kwa haraka.
Wala shoga yangu wala usiwazi. Tena nitakuja naye nyumbani kwako.
Ah, utakuja naye nyumbani?
Yaani nipe dakika 0 tu. Nimekuja naye.
We.
Mimi sina mtu wangu, nimekwambia na dalali wangu mkongwe mjini hapa. Hapatikani kokote, hapatikana Tanzania hii. Kwa hiyo wewe shoga yangu wala usiwe na shida, nikatulie. Nakuja dakika 0. Mimi sio makihangaiko.
Wewe tena. Sawa shoga yangu Makihangaiko.
Ah!
Sasa acha mimi nikuache na kutegemea.
Hamna shida shoga yangu, hamna shida.
Asi hamna shida, mimi nakutegemea sana.
Hamna shida, hamna shida kabisa.
Haya.
Sasa hapa ndo mjini. Oi! Sasa nisikilize ndugu yangu.
Hauna bwana? Ah. Yaani nilijua una bwana nikupe spare.
Ah, mimi mambo ya kuhangaishana mjini sitaki. Kwa sababu mimi na masharti bwana, atakuwa na masharti tutawezana kweli. Sasa ndugu yangu, acha kazi nikupe kazi.
Ndio mama Kihangaiko. Nikikuonaga wewe najua kuna mambo.
Yaani mambo yapo.
Na dili.
Tena jambo sio.
Mambo maresh.
Yaani jambo zito. Fanya kama unaliona.
Nipe cash down.
Yaani mimi kauli yangu ni moja tu mjini hapa. Huu mji mwepesi uzito tunautia sisi.
Inanuka.
Na tena.
Ah, kuna mtu akivaa viatu vinanuka ng'onda.
Ah.
Hutakiwi umjue wifi yako.
Sasa sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Hapa kuna jambo. Tena jambo zito.
Ndio.
Kama kawaida yetu. Alafu mimi nakujua wewe sio dalali mbabaifu.
Ah, mimi wananijua.
Wewe ndugu yangu wa damu. Nikikuletea jambo unalinyoosha kama lula, halipindagi.
Ndio.
Hapa kuna jambo.
Ndio.
Jambo hilo ni kutafuta mfanyakazi, alafu mfanyakazi yenyewe wowote.
Mfanyakazi.
Hiyo alafu yoyote.
Kuna mtu ameshanasa kwenye mtego.
Kumbe yeye kaja mwenyewe.
Kaingia chobingo.
Yaani kaingia mwenyewe kwenye nyavu.
Kaingia tunduni.
Yaani imeenda. Yaani popote pale, yaani mkoa popote, yaani mkoa wote na mtu, yaani mfanyakazi yoyote.
Yoyote.
Mkoa wote na mfanyakazi yoyote.
Na mfanyakazi yoyote. Okay.
Yaani yeye kaniambiaje shida yake mfanyakazi yoyote yule. Umeona?
Imeisha hiyo.
Yaani no doubt.
Kwa hiyo namhitaji leo ama kesho kutwa?
Yaani hata sasa hivi.
Wewe mama Kihangaiko.
Sasa yaani sasa hivi ikiwezekana dondosha mzigo.
Imeisha hiyo. Sasa hapa
Ehe.
huyo anakaa wapi?
Huyo anakaa Tabata.
Huyo bosi anakaa Tabata eh? Anaitwa nani?
Jamila Pambe.
Jamila Pambe.
Mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini. Sikiliza nikwambie.
Yaani Dar es Salaam kazaliwa hapa na wilaya zote 5 anazijua. Hana neno huyo.
Imeisha. Imeisha. Sasa mimi nitakukolu. Alafu nielekeze hilo eneo niende nikampeleke huyo mfanyakazi.
Yaani kama kawaida yetu simu moja tu.
Simu moja. Tunasema simu moja tu.
Moja tu.
Hatupigi ya pili.
Ah, hakuna.
Imeisha mama Kihangaiko.
Hiyo imeenda. Sasa mimi yani nimekusifia, nimewambiaje? Yaani mimi na mwanajeshi wangu. Hana kilungu, hana buti, huyo hana gwanda hana. Lakini huyo lindo lake sio mchezo.
Ndio.
Hata kunguni anapiga tu.
Basi haina shida mama Kihangaiko.
Hamna shida, mimi nakuaminia wewe wangu, roho ya Mungu, damu ya serikali kabisa.
Mimi ndo mchaka kishumundu. Odi.
Karibu.
Asante Yesu wangu na Maria. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Ah, salama.
Karibu.
Ah, salama. Ndo hapa eh?
Ndo hapa. Wewe kuna shida gani?
Inawezekana sio wewe. Mpaka unaniuliza kuna shida? So nyie.
Ah, naona umebeba mtoto mara.
Haya bwana, ende eh?
Naona mara amebibilia mtoto mara.
Humu ndo anakaa Jamila eh?
Eh, hapa ndo kwa Jamila.
Ah, wewe nani kakake?
Ah, mimi ndo mume wake.
Hey, Jamila, odi. Wewe nani?
Jamila?
Wewe mume wake?
Wewe Jamila? Hebu njoo kituko eh?
Wewe mume wake? Mume wake?
Eh, mimi ndo mume wake.
Karibu.
Ah, muendane, mnaendana? Wow. The same to you.
Karibu.
Jamila.
Be.
Ah, bwana mimi nimeagiziwa. Mama Kihangaiko unamjua?
Eh, ndio.
Ah, ni mama.
Samani huyu kwani maongezi yanamfaa?
Huyu ni mume wangu.
Mimi ndo mume wake na Jamila.
Ah.
Wewe zungumza shida yako.
Maki nilikuwa nauliza Jamila ni nani hapa?
Wewe bwana, wewe hujui kupambanua.
Hmm?
Mimi ni mume wake, Jamila ni huyu wa kike, si unamwona? Kwa hiyo tofautisha jina la kike na la
Jamila ni mimi.
Ah, sawa.
kiume. Hiki tuko kweli.
Sasa kitu ambacho hapa kipo na maagizo kutoka kwa Mama Kihangaiko. Mama Kihangaiko alikuja nyumbani kwangu. Alisema kwamba wewe unamhitaji mtoto, eti mtoto mfanyakazi.
Mama Kihangaiko huyo.
Ah, mama Kihangaiko ndio, yule shoga yangu mimi.
Yule Mama Kihangaiko shoga yako.
Eh, shoga
Ah,
Eti shoga yako.
yangu
shoga yake huyu.
Ah, wewe hapo eh?
mimi sio mume wangu.
Sio mimi, wewe unalinganisha matukio.
Eh, ni mimi.
Ni kweli nilinganishe matukio.
Eh, shoga yangu mimi sio mume wangu.
Unahitaji mfanyakazi, si ndio?
Ndio.
Hey, nikasema mimi kuhusu wafanyakazi, mimi hapa ndo wakala.
Okay.
Hey, professional.
Na
Wakala ambaye inachukuaga wafanyakazi kutoka mikoa mbalimbali.
Ah,
Ukitaka mfanyakazi kutoka Iringa anapatikana, Njombe, Mafinga, Makambako, Mufindi, Uyole, wote wanapatikana. Sasa aliniambiaje? We kwani anakuhusu? Ah, basi ni babake. Ni babako huyo?
wewe
Huyu mume wangu
Ah,
ongea naye
mimi ndo.
mumewe. Ah, basi mheshimiwa.
ongea naye kama ulivyoongea kwamba kunahitajika mfanyakazi kweli, lakini kama wewe umeshampata mfanyakazi basi tutamalizana na mama hapa.
Kweli, asante. Asante. Ni kweli. Nimeshampata. Ah, hata wewe ni mama. Eti mama. Wewe baki baba.
Ah, kwa hiyo huyo shoga yangu ndo kakuelekeza kuhusu msichana wa kazi mimi nayemhitaji.
Na huyu akili yake iko sawa kweli?
Kwa hiyo umempata au?
Ameniambia kuna mfanyakazi unamhitaji.
Eh. Ndio.
Mumeo sijui anaenda huko nje kutembea na wanawake wengine, eti kutembea.
Ah ah.
Ni kutafuta kazi zingine. Samani. Samani blaza eh.
Huyu kichwa chake kidogo hakifanyi kazi.
Eti eh?
Mimi kweli ni nje naenda, lakini
Ehe.
Mm.
naenda kikazi.
Mm.
Sio enda kutembea na wanawake wengine. Wewe vipi?
Ah, sawa, samani.
Wewe umekuja kuharibu ndoa ya watu eh?
Samani kwa kuvuruga ndoa yenu.
Hebu nyoosha maelekezo.
Mm.
Hilo la mfanyakazi sisi kweli tunahitaji mfanyakazi, ndio?
Yeah, tunahitaji mfanyakazi.
Kwa ajili ya huyu kumsaidia.
Kwa hiyo umempata au maelezo?
Nimempata. Aisee, nimehangaika. Mama Kihangaiko alipokuja kuniambia tu nataka mfanyakazi. Simu hii.
Moja.
Mama Kihangaiko sasa alikwambia ni simu hii.
Ah, yani amesema
Nikwambie, ni simu hii.
Eti nimehangaika.
moja.
Yaani mama kihangaiko.
Tanzania, yani Tanzania nzima anajulikana.
Unadhani rafiki yangu ni simu hii?
Mmoja.
Sasa mfanyakazi kapatikana.
Sasa kapatikana. Wow.
Hiyo kaptula ili close si close.
Ngoja. Ah, hii sio Rick Ross. Hii mara mwisho alivaga Michael Jackson. Ile pale kwenye nyimbo yake, kistopeni pake mafuta, kistopeni pake mafuta.
Michael Jackson hiyo sana vaa mpaka hapa. Na huyo mtoto sika mtoa wapi?
Yaani huyu ndo maana anajulikana Tanzania nzima. Sasa kwa staili hizi.
Hivi huyu anaishi mitaa hii au anakaa mitaa gani?
Ah, sijajua ila me.
Sasa Jamila, samani kidogo eh. Mfanyakazi amepatikana. Yesu wangu na Maria.
Ah, kwa hiyo yuko wapi?
Ndio jambo zuri.
Yupo hapa hapa.
Ah, anakuja yani.
Ah, yupo.
Eh.
Ni naye. Sema nilokuletea ngoma kutoka Ifakara.
Mm. We.
Mbegu fupi.
Eti mbegu fupi.
Ila anafanya kazi nini kila kitu uko
Mnaendana.
Lakini anafanya kazi vizuri kabisa bila hata wasiwasi.
vizuri.
Ndio.
Ah, kwa hiyo anakuja au hakuja?
Basi mpigie simu wewe.
Ah, yupo hapa hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa.
Ah, mtoto mzuri.
Mfanyakazi, sema mfanyakazi wa hodari. Huyu ndio mfanyakazi. Kwanza huyu achagui kazi za kufanya. Yupo kama burudoza. Anawasha ruku huyu.
Ah, ah.
Anafua huyu.
Ah.
Sifa zake ukiustaja lazima uanze kulia.
Hebu subiri basi.
Anaosha vyombo. Basi tulia, mabosi wako hao. Kala mbegu fupi.
Ah, ah.
Huyu si mtoto huyu, hasa mtoto ndio mfanyakazi huyu.
Sasa huyu mfanyakazi mtoto wako umemleta?
Blaza, hii mbegu fupi nimeitoa Ifakara.
Unahangaika nje. Ah ah. Sasa huyu Tuletea mfanyakazi, unatuletea tulee.
Wewe nisikilize mimi.
Au umetoa watoto yatima kwa sisi tuhangaike kulea jamani.
Nisikilize. Hapa sio kituo cha watoto ya kulea watoto yatima.
Anaitwa Luku. Baba, huyu ni
Sisi tunahitaji
Jamani, si mdogo kabisa huyu.
mfanyakazi.
mfanyakazi wa kumsaidia kufanya kazi huyu.
Kondo na baki.
Kwani mama Kihangaiko ulimwambia unahitaji mfanyakazi wa aina gani?
Mfanyakazi wa aina yoyote.
Yoyote. Na huyu ni nani? So yoyote.
Au yoyote, lakini sasa sio umri huu.
Sasa wewe.
Huu ni mzigo wenu.
Huu kweli mzigo sasa umetuletea. Sisi tunataka mfanyakazi, tuletee mzigo kama huu.
Mume wangu ikali.
Huu si mzigo, ina maana wewe tena uanze kulea baada ya mfanyakazi.
Lukman, umefika kwa mabosi wako, sitaki kujidekeza kwenye kifua changu. Baba.
Bwana nani, hebu mpeleke mtoto akanyonye kwa mama yake huko.
Ana mama huyu. Kakua.
Sasa sisi nimekwambia kama hana mama, hebu nani basi wewe.
Somo, nenda kwa baba yako wa kazi.
Hiki sio kituo cha kulelea watoto yatima. Unaelewa vizuri nani?
Huyu ni mama Kihangaiko.
Wewe hebu maliza nao watu wako bwana. Hebu toa nani?
Haya mama Jamila, wewe unapandisha?
Wewe hebu toa ile kanga ule shika hebu.
Ah, ijua pepo. Ah, mimi naenda naye.
Wewe nani Jamila? Hebu njoo mchukue.
Bye, umefika kwa mabosi eh?
Ah. Hebu mpe na hao watu wako mimi usichanganye
Sikia. Wewe mchukue.
Wewe kwani ulitaka mfanyakazi wa aina gani?
nao bwana. Ujue
Ndio aina yoyote lakini sio kama huyu.
Sasa huyu ni nani? Si yoyote huyu.
hebu unasikia?
Wewe huyu si mtoto basi hata kutembea na
Hebu tumia watu ambao watatafuta
Njoo, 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 njoo. Umemwona?
unaona hata kutembea.
mfanyakazi mzuri wa maana.
Tayari.
Mpaka lakini hapana sio lika hili.
Ah.
Anahitaji kazi, mumpe.
Unatafuta watu kama hawa machizi, wewe usichizi, hebu cheka leo baba kwanza.
Huyu afa fanye usiona mtu.
Ah. Wewe nani kijana? Hebu mtoe.
Fanya kazi kwa hodari eh.
Peleke kwa mamake hebu.
Piga kazi.
Jamani.
Kwanza ndio maana mimi alivyovaa vaa tu nikaangalia nikaona
Mfanyakazi huyo. Mfanyakazi yoyote huyo.
huyu sisi sio kituo
Mungu wangu.
Nenda ndani
cha kulea watoto yatima.
Shoga yangu kaniletea sijui vitu gani.
kanywe maziwa. Kanywe maziwa.
Sasa leo tuanze kunyesha wazee baada ya kufanya kazi. Wewe nani? Wewe kijana?
Yeah.
Hebu njoo nenda na mtoto wako bwana huyu.
Chao, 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 chao.
Au huyu kasusiwa ni na mtoto na mke wake kwa mtoto.
Haya.
Sasa